Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba baada ya sakata la Zuchu kufika patamu. Nikisema patamu maana yake ni kwamba inaonekana wengi wamefurahia upande wa mashabiki wa Hamisa Mobetto, ambapo tunaona yeye katika hii ishu nzima ya mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond kufika tamati, ni kama yeye amelichukulia katika engo nyingine tofauti. Yeye amelifurahia kwa sababu kama unakumbuka, familia ya Diamond Platnumz inasemekana kwamba walikuwa wanamtenga Hamisa Mobetto pamoja na mwanae, wakisema kwamba mtoto yule hafanani kabisa na Diamond, na kama unavyojua Diamond baada ya kuachana na Hamisa Mobetto akawa na mahusiano na Zari, na tunaona mapenzi ya Hamisa Mobetto na kipindi kile na Diamond ilikuwa kipindi cha Zari na Diamond wakiwa katika mahusiano. Kwa hiyo sasa baada ya Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu, wengi wakasema kwamba Zuchu hawezi kudumu na Diamond Platnumz. Na sasa Zuchu yamemfika mazito, ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuambia wadau na mashabiki mbalimbali kabisa kwamba yeye na Diamond imefika mwisho, ambapo anasema kabisa kwamba ndani ya miaka 3 ya kudate na Diamond ni kama ameamua sasa kuweka kando hayo mambo ya mahusiano yake pamoja na Simba na kuendelea katika kazi yake ya muziki. Sasa Hamisa Mobetto baada ya kusikia hivyo akafurahi na pia akaweza kuposti video mbili, moja akiwa na nyimbo ya Harmonize sijui, lakini ya pili ni Mazoea. Unajua nyimbo ya Mazoea ya Harmonize na Darasa inazungumzia kwamba hata kama mapenzi yamekwisha, lakini kumbuka kuna mazoea. Kwa hiyo kuna mazoea ambayo huwa yanatokea pale, unakumbuka kabisa kwamba da, huyo mtu kweli nimeachana naye, lakini mazoea ndio yanayokutesa. Sasa inaonekana Hamisa Mobetto anafurahia namna Zuchu anavyoumia na kuumizwa na mapenzi ya Simba, kwa sababu tayari ameamua kubwaga manyanga. Lakini ni kwamba Hamisa Mobetto ni kwamba anachekelea kuona mwenzake akipitia maumivu makali kwa sababu ya mapenzi. Unajua mapenzi siku zote yanauma, na kama unavyojua wasanii huwa wanawekaga mambo yao hadharani. Sasa Zuchu baada ya kuona imeshindikana kutokana na Mama Dangote mwenyewe ashasema kabisa kwamba mwanamke ambaye hapendi familia ya Simba hawezi kuolewa na Diamond. Kwa hiyo pale hakuna ndoa, na inaonekana kabisa kwamba Diamond hana mpango huo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo jambo ambalo linaonekana kutokea? Lakini pia tunaona Hamisa Mobetto ameibuka na sasa hivi inaonekana ana furaha kubwa kwa sababu anaona ni tayari kilichomkuta tayari kimemkuta mwingine. Kwa hiyo anajifurahiji kwa sababu hawa wote ni wahanga katika maisha ya Simba. Simba bwana huwa hatulii na mnyama mmoja, huwa anajaribu kutafuta ladha tofauti tofauti, na kilichomkuta Zuchu ni kwamba ameshindwa kuvumilia mazito ndani ya mahusiano na Diamond. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.